Bwana, moja kwa moja tunakwenda kwenye front page, na kwa kwanza leo tuko na ndugu zetu, au sio bwana?
Yeah.
Huyu hapa top in da, top kigogo, mtoto mdogo.
Okay.
Lakini pia tuko na Abubakari Kitwila.
Sema unajua nini Mchaga, kuna namna ukivaa kanzu, kuna namna unatakiwa ubehave kidogo.
Sasa nyinyi ndio mnataka kwamba ni behave vipi?
Nasema tu.
Okay, basi ni kwa hiyo nataka tuko na TID, lakini pia tuko na Q Chillah ambao leo kwenye jamani.
Sasa nyingi sana. Maalim. Sawa, tuendelee.
Okay, hawa wawili bwana tunafahamu wamekuja na kitu chao ambacho kinaitwa Top Band Reunion, ambapo siku ya kesho Jumatano they are expecting kuachia ngoma yao ya kwanza, project yao ya kwanza ambayo tutaifahamu zaidi siku ya kesho ambapo wataizindua rasmi na kuiachia rasmi.
Okay. Okay. Okay.
Lakini pia wana mipango ya kuja na album mbeleni, si umeelewa eh?
That's nice.
So tuko nao hapa wanazungumzia kuhusiana na huo ujio wao, lakini the way ambavyo wameamua kuungana na wanatuahidi kitu gani, lakini pia kikubwa ni kuhusiana na hiyo project yao ambayo wanakwenda kuiachia siku ya kesho.
That's nice. Okay.
Wadogo
Watoto wadogo hapo unakwenda kama nani hapa?
hapa, ujue nimetaka nimpoteze Asake, lakini nimegundua kumbe nina kipara. That was the biggest problem, but you know it's not a problem anymore because we are leaving to Turkey sometime soon.
Yeah.
Yeah, tutaenda Turkey. It's not Turkey anymore, it's Turkey.
Turkey.
Turkey. Yeah, we'll be going to Turkey for like a special audition. So I'll fix this. ASAKE Jipange, I'm coming to get you, mtoto mdogo.
Refresh.
Kuhusu album niweke wazi tu kwamba itachukua muda kidogo, lakini sio muda sana. Kwa nini nasema muda kidogo? Labda perhaps miezi miwili hivi, labda maandalizi, lakini mwezi wa tatu yake inabidi tuwe tumeshazindua. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu I've been reading the sound. I've been looking at the picture that is hidden behind the walls, and what I see, I see opportunities. Opportunities ya sisi kuweza kuingia na sound fulani na aina fulani ya mziki, lakini kila ngoma iwe na ukubwa na uzito wake. If it's a collabo, then it should be a huge collabo. If it's a video, it should be a proper good video. Lakini pia hatutaki kutoka katika originality yetu sana, kwa sababu we want to deal with corporate. We want to sell tables. We want to sing for people who can accommodate us. You understand, eh? Sio
Mikono juu.
mtu kaja na maokoto anakuambia mwanangu nakubali na nini. So lazima ulete kitu, but we want to show potential in the game.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
So far mpaka sasa hivi mama, album imekamilika labda kwa asilimia ngapi?
Asilimia kama alivyosema Chila, hatuwezi kusema asilimia because we are musicians and this is a band. It's not just like a single studio artist recording album. Hii ni band. So once we get into the studio, it involves the whole band, the whole team. If you're talking about the whole team, it means like the keyboardist player atakuja,
Drama.
drummer, atakuja bassist, watakuja wote. Sio, it's like a proper music album. Kwa hiyo itachukua muda kidogo kuiandaa, and then hatutaki tu kuamka amka kurekodi muziki for sake of finishing the album. No, we want to come up with the album that will live for years.
Okay.
Kama vile ndo maana tunafanya zile show zetu, nilikataa everybody's getting there because the song that we did was really a song. Haikuwa tu wimbo wa juu kwa juu.
Kwa juu kwa juu, okay. Speaking of hii wimbo ambao tunaenda kutoa single, lini probably inatoka?
Huu wimbo tumesema tutautoa Jumatano. Utaenda kwenye platform zote, media outlets zote, radio zote, kwa sababu tutatoa ni audio kwanza, alafu ndo tutaleta na video. Kwa hiyo ni wimbo ambao utapigwa kwenye vipindi vyote, sio wimbo wa season. Ni wimbo wetu, ni wimbo wa kila mtu, wimbo ambao unaelimisha, hauharibu jamii, hauchochei ngono, you know what I'm saying, yeah?
Lakini pia wakati tunaendelea kupiga piga story bwana TID mnyama akaamua kuwapa elimu vijana kidogo, wasanii wenzake ambao wao most of the time yani topic ambazo wanaimba zimebase kwenye mapenzi tu, kwamba yeye nakupenda sio nini, fine, sio mbaya, lakini sometimes tunatakiwa uimbe vitu ambavyo vitatuelimisha pia. Ukizungumzia mapenzi, tuambie athari ya mapenzi ni nini?
Okay.
Maana kwenye mapenzi hayo kuna magonjwa, kwenye mapenzi hayo kuna visasi, kwenye mapenzi hayo kuna vitu vingi sana.
Kuna visasi.
So tunahitaji Elimu zaidi kuhusiana na mapenzi. Sio kila siku tu tunaimbiwa mapenzi, tunaimbiwa mapenzi, tunaimbiwa mapenzi. Tupewe na athari za mapenzi. Kuna umuhimu wa kuwa na mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa top in there. Kigogo, mtoto mdogo. Chochea ngono.
Wewe kwani hauimbi mapiano wewe? Useme kwani una nyimbo yako mapiano au sio wewe?
Toka.
Umezibana nywele hivi kwa nyuma kama damn. When you speak about music, music ni vitu viwili. It's entertaining, it's motivating, it's educating as well at the same time. Ndio maana kuna nyimbo nyingine marais wa nchi waliwaita wanamuziki kama Feruzi, aliitwa na rais aliyepitwa hayati Benjamin Mkapa kwa sababu aliimba wimbo ambao ulisaidia kwa njia moja au nyingine kupunguza maambukizi ya ukimwi Tanzania. So ukiona kama nyimbo nilikataa sasa nimekubali, mtu anasema kabisa no, nilikataa, watu walisema demu wangu ni kicheche, ataniletea magonjwa, nilikataa, sasa nimekubali kweli, nimekubali, nimeepukwa. So the song, instead of entertaining, it's also educating, it's giving an awareness kwamba jamani, mademu vicheche wanaleta magonjwa na nini. Unajua, ndio hivyo vitu tunazungumzia. Kwa muziki wetu sisi sio tu unazungumzia mapenzi, mapenzi, mapenzi. Nazungumzia mapenzi na athari za mapenzi na effects za mapenzi na umuhimu wa kuwa na mapenzi halisi. You know what I'm saying? Ukiwa na mapenzi ya kweli unaepuka vitu vingi, hizo ngono zembe, watoto amba, you know what, man? You're an adult right now. I don't have to teach you how to dress code yourself.
Kabisa.
Kwa hiyo unaepuka vitu vingi unnecessary stuff.
Unaepuka ma connection pia nini. Kabisa.
Sio, unanielewa mdogo wangu?
Yeah.
Angalia shati. Unaweza ukasema sio vunja bei, kumbe ni vunja bei. You know what I'm saying?
Yeah.
It's like I'm in Bahamas somewhere in Ibiza. Oh my God. Ni yeah.
Lakini pia bwana, Top Band Reunion wamemzungumzia Baba Levo baada ya kidogo kuwa na wasiwasi kwamba hasa kaka zetu kweli wataweza kudumu kwenye hii combination yao. Sio, umeelewa? Kwa sababu back in the days washaye kuvurugana wakagombana, lakini sawa sasa hivi wamepatana, lakini je, wataweza ku maintain?
Wataweza kumaintain hiyo? Okay.
Mzigo unapokuja sasa mezani, hela imeingia milioni 20, milioni 100, milioni 50 hapa, wataweza kuweka vitu vikaenda sawa ama mwisho siku watagombana vitu vingine kama hivyo? So Top Band Reunion, Kigogo TID pamoja na Chila wanajibu kuhusiana na hili.
Baba Levo na yeye
Yeah. Amazidi?
Wewe Baba Levo kazoea 72, si tutamweza wapi? This is 80s generation. Baba Levo 70s generation. He's old school. Yeah, look at his nose. He has this kind of nose at the back in 70s nose kama Tabu Ley, unajua waimbaji wa Kikongo.
Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu si mdogo sana, si mdogo sana, isipokuwa kama maono yake yanaiona hiyo picha, well and good.
Baba Levo man, we appreciating you. We love you. Umezungumza kitu cha maana. Pesa inagombanisha watu. Kinachotakiwa kifanyike hapa, rafiki yangu Baba Levo, hivi Baba Levo ni jina lako au Levo ndio jina?
Anaitwa Revocatus Chipando.
Kwa hiyo yeye na mtoto wake wanashare jina au
Mtoto wake si anaitwa Levo.
yeye ni Baba Levo?
Yeye ni baba, mtoto wake anaitwa Levo.
Sasa kwa nini asingejiita Levo yeye mwenyewe? Why is he sharing a name with your son? It's absurd. Wazungu wanasema it's absurd. Ridiculous. Lakini Baba Levo alichoongea ni kitu kizuri. Kwamba alichoongea Baba Levo ni kitu kizuri. We need to focus. Tukubaliane, tuwe na umoja. Hajatutakia mabaya. Yeye anataka huu mwendelezo uendelee. Anataka kuona the Top Band is going to another level. Kwa hiyo nafikiri maono yake si mabaya. We need to stick together as a team and focus on what we need to do.
Okay. Lakini pia bwana, ukiachana na hilo, Top Band Reunion wametoa angalizo kwa vijana ambao nao wana bendi bendi sasa hivi wanafanya bendi. Sema wajipange kwa sababu wao wamejipanga kuhakikisha kwamba hakuna bendi yote itakayosikika.
Okay.
Wao wakiachia kazi zao, wakiachia albamu yao itakuwa ni balaa.
Okay, mbona kama wanawatisha wengine?
Na tukawagusia ndugu zetu The Mafik, the new The Mafik, new The Mafik.
Top Band wataweza The Mafik. Maana vijana nao wamejipanga vizuri. Na wameanza na Mungu.
Na wako vizuri. Wamekali men.
Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu.
Sisi ni wa Mungu.
God is our first one. Kwa hiyo ni balaa.
Okay, unaona mimi natingisha mguu na ringa kwa sababu product ambayo niko nayo ndani ni tamu. Bidhaa ambayo niko nayo ndani ni tamu kama kisheti cha Zanzibar. Unaona sasa? Mimi siwezi kuwa na top tukakaa sehemu moja tukaangalia watu wanatubeza eti hao wanakuja na nini. I've seen that. But trust me, I'm aware of what's coming. They should be aware of what's coming. They should hold themselves because, man, we are up to good. We are up to good. We are up to good. We are okay, man. We are okay. Mungu ndo anayetuongoza. Kwa hiyo I believe kwamba kuna vitu vizuri vinakuja. Album itakuwa kali, lakini ili dude ambalo tunalitoa lenyewe ni dude kubwa na tunahitaji pia kulizindua.
Kali.
Sio kwamba ikitoka hii moja afu tunachina, tunakaa wiki mbili tunawaangalia mmekaaje. Tunasukuma kete ya pili, tunakaa wiki tatu tunaangalia mmekaa, tunasukuma kete ya tatu. Hamna haja ya kupoa bro. Sikukuu zinakuja, au sio bwana?
Nakubali.
Tukishakula ubwabwa, mchele mmoja mzito sana, tunatakiwa tuende kazini.
Muhimu.
Tija na familia na watoto, na mimi na familia na watoto.
Yeah.
Of course hatujaoa, unaona bwana, tuna mpango, lakini
Mpango?
sisi tuna long way to go.
Bwana, niliona pia umeshare kupitia ukurasa wako kwamba mtakavyokwenda kutoa hii album hakuna mtu yoyote ule wala bendi yote itakayoweza kuwazuia. Kuna watoto wanaitwa The Mafik, ya watoto nao wabaya sana.
No flies, no lies.
This is not a platform that you want to use to advertise your local band.
To compare us with local artists,
Keep the names of your local band to yourself in your heart. You don't need to mention. I don't know what you're talking about. The what?
The Mafik.
What is that? Is it like a karaoke band or something? Are you talking about karaoke here? My man, you're knocking the door of the professional bands. You know what I'm saying? This is not a karaoke people band, you know what I'm saying? This is no kindergarten kind of band. We are professionals.
those are our students.
Hey.
When you talking about I'm a principal, he's a master.
Master. Headmaster na principal.
When you mix chemistry with physics, the results come university. So those guys are still kindergarten. Yani haiwezekani. Usichanganye.
So kama umeamua kuadvertise
Kama umeamua kuwabeba kupitia sisi, umechukua hela kwa bosi, umechukua hela kwa Chambuso, Mexkata na mabosi wengine.
kupitia hii interview, sawa, wataje. Wataje tena wanaitwa nani?
The Mafik.
But the Mafik, you guys, you are in a very, very bad situation right now.
Watoto wadogo.
Mjipange. Mjipange sana. Mjipange. The what?
The Mafik.
Scary name.
So scary. I think it's like a horror movie stuff.
Like a Batman movie.
Top Band Reunion. Top mnyama.
Hivyo sasa.
Refresh.